Nampelekea Mwalimu Kiso, Mwalimu Girishi na ya kwangu nyumbani pale, walau wapate kwenda kueneza kitu ambacho umeweza kukihubiri. Niseme tu baba, haistahili kuwa kwaya ya Kigango, anaimba vizuri kuliko hata za parokia. Ni kwaya nzuri sana. Kwa hiyo sifa ziwaendee walimu na nyinyi pia mnaoimba. Ndio maana walimu wanaweza kuweka knowledge ya kwenu, lakini kama hamwezi kupokea vizuri ni kazi bure. Kwa hiyo hongereni, hongereni sana. Najua sina muda mwingi, ninakimbia na majukumu mengi kidogo. Kwa hiyo ninaomba tu mniruhusu niendelee na taratibu zingine.
Basi kwa sababu ni muda wa chakula, kabla hujakimbia, tunakuomba kwa heshima baba paroko uweze kubaki ili tupate wote pamoja chakula. Basi ndugu wageni mlioko katika ukumbi huu, ratiba yangu sasa hivi inasema ni wakati wa kupata chakula, na nimewasiliana na kamati inaniambia mambo ni mazuri na muda ndio huu. Basi kwa heshima kabisa naomba nikaribishe meza kuu kwanza tuongoze kwenye chakula, alafu wakifuatia wageni kutoka kwaya ya Mtakatifu Cecilia wakiongozana kwa pamoja, alafu wenyeji basi kwa heshima ya wageni tutafuatia kwa ajili ya chakula. Ile kamati ya chakula naomba mtuongoze. Kamati ya chakula naomba mtuongoze katika utaratibu huu wa kupata chakula. DJ, tunaomba muendelee kutuwekea muziki.
Tumaini letu ni tunayo furaha kabisa kwa dhati, kwa moyo wa unyenyekevu kushirikiana na kwaya ya Familia Takatifu katika hii hafla fupi na wageni wetu kutoka kwaya ya Mtakatifu Cecilia kutoka Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi ni neema ya ajabu kuwa mahali hapa wakati huu kwa ajili ya wageni wetu waliofika katika siku muhimu kabisa, siku ya kutamka kwamba Yesu Kristo ni mfalme, mfalme, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Basi tukaona kama sehemu ya ujue familia takatifu na Yesu, Maria na Yosefu. Sasa ndani ya familia sisi ni Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunajua Yosefu ndo alipewa majukumu ya kumtunza Maria na majukumu ya kumtunza mtoto Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tukaona kwa vile Yosefu alipewa majukumu ya kumtunza Maria mpaka ajifungue na amtunze mtoto Yesu mpaka akue, tuna neno na wageni wetu. Tunataka tuwaimbie wimbo mmoja kama sehemu yetu ya kujiunganisha nanyi ili tukiagiza senene tutumie. Tumsifu Yesu Kristo. Ijumaa niliwaambia huku mnaweza mkatufurahisha tu mkituletea senene. Kwa hiyo tutawaimbia kawimbo kadogo hapo, tutakuwa tuna ujumbe mdogo ambao utaweka alama kwenu mnaporudi Bukoba, mseme kwamba mlikutana na familia takatifu na familia, na mkakutana na kwaya ya Baba Mpishi, yani
Tuweze kupata wimbo mmoja. Kwaya hii ni kongwe sana hapa parokiani. Ni kweli wamekuwa walezi wa kwaya nyingine zote ambazo zinaibuka hapa parokiani, basi ni wakongwe kweli kweli. Ni kweli wanalifanana.
Sio raha, ni upendo, sio upendo. Ujue kuna kitu ambacho wageni wengi wakija hapa, hasa hizi kwaya zinazotembelea, wanatamani sana. Tunajua sisi wanakwaya ambao tumepita kwenye maparokia tofauti, vurugu ambazo zinakuwa kwenye vikundi hivi, hasa parokia yenye kwaya zaidi ya moja. Lakini jambo linalopendeza zaidi ni kukuta parokia ina kwaya zaidi ya moja na wanaishi kwa umoja kama mapacha, kama ndugu. Ni mara chache sana kuziona kwaya kama hizi, ila kwetu hapa sisi ni mfano wa kuigwa. Kristo, kama tulivyosema, kwaya ya Mtakatifu Yosefu, kama wanavyojiita Yosefu, ni wa Yosefu alikuwa mlezi wa familia, na kwa hivi wao wamekuwa walezi wa kwaya zingine zote, hasa sisi ambao tunajiita familia takatifu. Tunaamini kwaya ya Mtakatifu Yosefu kwa sababu ni kwaya kongwe, wamekuwa walezi wetu kwa kutuwezesha hata sisi kufika hapa tulipo. Tunashukuru sana viongozi wa kwaya ya Mtakatifu Yosefu kwa umoja wenu na upendo wenu ambao mnaendelea nao kila siku kuonyesha katika parokia yetu. Kristo. Basi kwa misingi ya ratiba yetu, sasa hivi kinachofuata ni neno kutoka kwa mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Karibu sana mwenyekiti karibu sana katibu kwa niaba ya mwenyekiti ili uweze kutoa neno.
Waheshimiwa mapadre, waheshimiwa kamati ya walei parokia, waheshimiwa viongozi wa kwaya Mtakatifu Yosefu, kwa namna ya pekee kwaya ya Familia Takatifu, waheshimiwa wageni wote mlioko kwenye ukumbi huu, wanakwaya wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante sana. Basi wamenipa nafasi hii nitoe neno. Mimi ninayo mengi ya kusema kwa siku ya leo, lakini ninaloanza nalo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka duniani na mpaka sasa hivi tuko mahali hapa. Naomba tumshangilie kwa makofi. Waheshimiwa wanakwaya pamoja na wageni wetu ambao mko kwenye ukumbi huu, waheshimiwa mapadre, mimi kama mwenyekiti nitaanza na neno la shukrani. Shukrani za kwanza zimwendee baba paroko wa hapa ambaye alipata barua yetu kupitia kwaya ya Familia Takatifu na hakusita. Pale pale nilisikia ananipigia simu kwamba haijawahi kutokea, ni kwa mara ya kwanza baba paroko anasoma barua anasema waje. Kwa kweli naomba mpeleke shukrani zetu kwa kutukubalia kuja mahala hapa. Tunasema asante, asante sana. Waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa baba paroko msaidizi, kwetu kwa kulia yupo padre mzawa ambaye anasali kwenye kigango hicho kwa sasa, anatumika jijini Dar es Salaam, Padre Mkandala. Ninayosema najua anafahamu vizuri. Mheshimiwa baba paroko msaidizi na mapadre wengine, hii kwaya ilianza mwaka 1981, ina muda kidogo, lakini kulingana na mazingira kama nilivyosema kwamba ni ya kigango, mazingira ya kwaya ndo sasa hivi inaanza kusimama taratibu taratibu. Kwa hiyo kwetu sisi nasema tumejivuna kufika hapa kusali hapa, kwa sababu Naomba tupige Mungu makofi. Shukrani ni nyingi. Naendelea kumshukuru mwenyekiti wa familia takatifu ambaye nilikuwa nawasiliana naye kwa sana, lakini muunganiko wetu sisi tuliunganishwa na mfadhili wetu mmoja anaitwa Mr. Datus. Yeye alichokifanya alinipa kazi tu kwamba mimi na kwaya yangu nailea, nakupa namba ya mwenyekiti huyu, mwanze mawasiliano, siku moja mje muwatembelee. Nikasema huyu amenipa mtihani na lazima niufanyie kazi. Basi nikaanza kuchekecha kichwa changu nikiwasiliana na Mr. Seba. Basi Mungu si mwema, akaendelea kuweka baraka zake, ndio maana mnatuona tuko mahala hapa. Tunawashukuruni sana, tunawashukuru kwa mapokezi mlioyatuonesha tangu tufike hapa Alhamisi. Tulipokelewa Ubungo kwa vigelegele na nderemo, tukafika kanisani tukamkuta baba paroko msaidizi. Halo. Basi alitupokea kwa vigelegele. Mimi nilikuwa sijui kama ni baba paroko msaidizi kwa sababu alikuwa kama mwanakwaya. Baadaye akatupatia baraka zake, tukaendelea hapa kukaa na mpaka sasa tunaendelea kukaa. Lakini kwa namna ya pekee ni mshukuru Padre Joseph Mosha ambaye ni baba paroko pia msaidizi, naye tulikuwa naye hapa, alitupokea akatupa na historia ya kanisa. Baba, tunasema asante, asante sana, na tunawakaribisheni Bukoba. Tunawakaribisha Bukoba, najua unapafahamu. Padre Mosha najua unapafahamu. Karibu kwa mara nyingine. Kule anapafahamu sana, mpaka uhamisheni kule maeneo ya Kashabo anapafahamu, alishaniambia hapa, na tawi jingine jekundu akaniambia alishafika, amejisajili kule. Baba Shemasi, tunasema karibuni Bukoba, parokia ya Rukindo. Lakini kwa namna ya pekee baba yetu Padre Mkandara ambaye ni mwenyeji wa huku, lakini ni mwenzetu. Baba, tunaomba wakipanga kuja hawa basi waambatane nao waje nao Bukoba. Tunawapenda sana. Waheshimiwa wanakwaya na waheshimiwa mapadre, kama nilivyowaambia, kwaya hii ilikuwa haijawahi kufanya recording, lakini ujio huu wa safari hii tuliamua tuanze na recording. Kwa mara ya kwanza wamezindua albamu yao ya audio, na kwa neema ya Mungu wanaoanza kusikia ni wana parokia ya St. Joseph, sio wana Bukoba. Wale waliopokea albamu yetu ni wa hapa, nadhani wa Bukoba watakuwa mara ya pili. Kwa hiyo niwaombe, hii kwaya inajipanga sasa hivi, isiwe audio peke yake, wana mpango wa kufanya video. Wana mpango wa kufanya video, na nina matumaini yangu kama audio imezinduliwa hapa, basi na video itazinduliwa hapa. Basi niwaombe muendelee kutuunga mkono. Bado kwaya ni changa kabisa, ndio wameanza kuota sasa, wameanza kusimama, tuone kama wataendelea kusimama vizuri, lakini mtuombee sana, na imani chini ya msimamizi wetu Mtakatifu Cecilia tutazidi kusimama. Tunasema asante, asante sana, na tunawakaribisheni Bukoba. Basi nimalizie kwa kusema nilikuwa na mengi sana, kwa sababu nina vitu vingi ambavyo vimepitia kwangu, lakini basi hayo yanatosha. Nitamwomba mweka hazina wetu ambaye anaishi hapa jijini Dar es Salaam kwa upande wa walezi, naye ana salamu, lakini kwa upande wa jimbo nitapeleka salamu jimboni kwa Baba Askofu Desiderius Rwoma, kwa sababu mimi ni katibu wa UKWAKATA jimbo la Bukoba. Mara nyingi nafanya naye vikao, na kabla sijaja huku lazima niage kwa kamati tendaji ya UKWAKATA jimbo na halmashauri. Nitapeleka salamu za St. Joseph na yote mliyofanya, Lazima niyafikishe kwa Baba Askofu Desiderius Rwoma. Tunawashukuruni sana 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 na Mungu awabariki. Nasi tunawakaribisheni parokia ya Upinde Kigango cha Igunga siku moja tujumuike kwa pamoja tusherekee kama tulivyosherekea siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Asante sana katibu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Cecilia. Basi ratiba inayofuata sasa ni neno kutoka kwa mwenyekiti wa kwaya ya Familia Takatifu, lakini kabla ya neno kuna mwanakwaya mmoja ambaye ameomba aweze kulisindikiza neno la katibu ambalo limejaa shukrani, limejaa, limeshiba. Basi tunakuomba Albertina, sogea hapa mbele kwa dakika moja kwa ajili ya kusindikiza hilo neno la mwenyekiti ambalo limenenwa kwetu kwa niaba ya mwenyekiti kupitia kwa katibu.
Nashukuru kwanza wageni wote waliohudhuria. Tuna baba paroko msaidizi Father Mosha na baba paroko msaidizi Father Dennis. Kwa namna ya pekee tumepata bahati ya kukutana na Father Mkandala, lakini kwa neema ya pekee pia tuna baba Shemasi ambaye leo ametambulishwa kama wa jimbo la Dar es Salaam na mwana San Joseph. Baba Shemasi, karibu sana. Na kanisani baba alisema unajifunza Kiswahili ufundishwe na watoto, lakini naona baba Dennis anataka kukuzidi kidogo watoto ajifunze zaidi kuliko wewe, lakini hata sisi wakubwa tutakufundisha polepole na hatimaye utakuwa Mswahili kweli kweli. San Joseph iko katikati ya mji na katikati ya mji kuna mengi. Karibu sana baba Shemasi. Lakini pia niwakaribishe wanobisi wa shirika la Majesuiti ambao pia tumepata bahati ya kukutana nao. Kwa hiyo naiona siku hii ni siku ya furaha sana na neema. Hatukutegemea kuwa na kusanyiko hii kubwa namna hii. Ni kwa neema ya Mungu tu. Na pale utakapokuwa umetiririkiwa basi ni furaha. Inawezekana tukawa tujamkaribisha Mama Maria ili atuongezee, ajalizie mabarasa. Lakini washukuru kwaya ya Mtakatifu Yosefu kwa mahusiano mema tunaendeleza. Nimewaona hapa mko wengi, tukapiga nyimbo za pamoja, nimefurahi sana. Tudumishe hali hii, ni jambo la furaha na ni jambo la umoja kuishi pamoja. Niwashukuru wanakwaya wa Sisilia kutoka parokia ya Rukinga. Kama alivyosema mwenyekiti wenu, kuna mtu mmoja ambaye tunapaswa tumkumbuke sana, anaitwa Datus nani? Datus Mchunguzi. Huyu bwana anaishi Afrika Kusini, lakini ni muumini wa San Joseph misa ya kwanza, ingawa alitokea nje ya parokia. Na kwa nini anasali hapa? Kanisa kuu ni la watu wote. Amekuwa nasi kwenye kwaya Familia Takatifu akitusapoti kwa hali na mali tunapokuwa na matukio mbalimbali. Alivyotufuata viongozi wa kwaya Familia Takatifu kuomba kwamba tufikirie kuipokea kwaya hii ya kijijini kwao, tulijiuliza maswali mengi sana. Hivi kijijini tutaeleweka? Lakini kama alivyosema, wakati tunaingia ofisini kwa paroko, tulivyofika tulipata jibu la haraka kweli kweli. Baba paroko alisema waiteni, na ndo maana mkafika hapa leo. Mko hapa kwa sababu uongozi mzima wa parokia uliridhia jambo hili, na ndo maana tuko na Baba Mosha ambaye anasimamia uimbaji. Baba Mosha anasimamia uimbaji, lakini sio Baba Mosha tu, hata Baba Dennis ukienda kwa shughuli za uimbaji akamsikilize. Tunaposema Baba Mosha asimamia uimbaji, sio kwamba asipokuwepo kazi hazifanyiki, kazi zinakwenda, ni mchaka mchaka tu. Kwa hiyo tuwashukuru wote, kwa kweli ujio wenu ni wa baraka, na sisi tumepata kuwa sehemu ya kwanza ya kununua CD yenu mpya. Inawezekana baadaye huko Bukoba itakuwa nchi gani wataanza kununua, lakini watu wa kwanza kuisikiliza ni sisi, na wachache watu wa Bukoba waliotoka nje ya parokia yetu ambao pia wameipata. Ni kwa neema tumeipata, kwa sababu ulisikia ni watu wa Bukoba wako wapi. Jamani, mimi sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru, na kushukuru ni kuomba. Tunawaomba muendelee kuwepo. Tunaomba mpatapo nafasi mje mmoja mmoja. Kanisa hilo ukifika, misa zipo za kutosha. Kuna kanisa la kuabudu, Groto Mama Bikira Maria, Shrine ya Mtakatifu Yosefu. Kazi zinakwenda, kazi za Mungu hapa ni kila siku. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje na tuzidi kushirikiana. Mashirikiano ndio jambo la msingi. Tudumishe ushirikiano. Kuna siku inaweza ikatokea tukawa tuko huko Kigamboni. Kuna siku itatokea, ni lini hatujui, lakini cha msingi ni mahusiano mema ambayo tumeshaanzisha mpaka sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa natumaini meza hii kwa jinsi walivyowaona na kusikia halaiki ya wanakwaya, Baba Paroko msaidizi Mosha ambaye anahusika na uimbaji atasema, akiwiwa wengine pia waseme. Basi baba anakukaribisha sana useme neno na wanakwaya. Asante sana.
Salamu yetu ya ukwakata inasemaje? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi kama nilivyosema tangu siku ya kwanza, si kwetu ni furaha, furaha sana kutembelewa. Na kwa upande mwingine, kwa kwaya zetu hapa mnapotembelewa, maana na nyie inaonyesha kwamba mnatembeleaga, ndio maana mnatembelewa, si ndio? Na hii kwa nafasi ya kwanza tuichukue katika maana chanya kabisa, kwamba mnaonyesha umoja, mnaonyesha ule Ukatoliki. Ukatoliki maana yake ile wanasema faa wote pote. Umeelewa maana yake hiyo? Faa wote pote, ile universality, ile kumba kumba ya kanisa, kwamba ukiwa Ihunga, ukiwa St. Joseph, ukiwa wapi, wote tunajisikia tuko wamoja. Na ndio furaha ya kanisa letu Katoliki. Kwa hiyo tukio hili au ziara hii kwetu sisi ni kuzidi kudhihirisha ule Ukatoliki wetu, na tunawashukuru sana Wanasisilia. Na niseme neno moja, sababu leo najua nyie leo ni sikukuu ya mtakatifu nani? Msimamizi wa waimbaji. Sio wanakwaya tunakumbuka siku yenu leo? Nyie wana Sisilia mlikuwa mnajua? Hamkumbuka leo tarehe 22 mwezi wa 11? Kwa hiyo tuwapongeze na kwa siku yenu, lakini zaidi tuwashukuru kwa kukubali na kupanga kufika hapa kwetu. Nakumbuka jana jioni nilikuwa naongea na nyie nikasema, umesafiri safari ndefu hivi, mbona kama gari dogo sana? Lakini kumbe nyie upendo ndio uliowafanya msione gari dogo, upendo ndio mliowafanya msione safari ndefu, upendo ndio ambao mliowafanya msafiri safari yote mkiwa na furaha. Hakuna cha ziada, hakuna cha ziada. Sababu kutoka huko Lukindo, Baba Kandala ametanguliza hapa, akitoka hapa mpaka kwao ni kilomita ngapi? Takriban kilomita 1400 na kitu hivi, si ndio? Au 500 karibu. Ingawa mwenyewe aliniambia juzi alienda huko akatumia masaa 12 tu ashafika. Ametoka saa 6 usiku Dar es Salaam, saa 6 mchana yuko huko kijijini. Father utakuwa watu. Basi kwa nafasi ya pili, basi nawashukuru wanakwaya Familia Takatifu, lakini kwa umoja pamoja na wenzenu wa kwaya kuu na kwaya nyingine maparokiani. Hili nalisema kutoka ndani ya moyo wangu. Bahati mbaya, nadhani leo ndo shughuli moja ya kwanza nimeshiriki na kwaya, maana mara nyingi nikiwa na wageni mimi nakuwa sipo, mara niko Mathias, mara niko wapi, lakini leo imenikuta niko hapa kwa mara ya kwanza. Lakini huwa nafuatilia katika makundi jinsi ambavyo mnaendesha shughuli hizo, iwe ni kwaya kuu imetembelewa, iwe ni ninyi mmetembelewa, ninaona mnafanya kwa pamoja. Hii inaonyesha kwamba ugeni ni kwamba tu wale wengine wanaandaa tu, lakini ni ugeni wa kwaya zote za St. Joseph. Na haishii tu kwa ugeni wa kwaya zote za St. Joseph kanisani tu, mnakuwa pamoja mpaka hata humu ndani. Ameniambia kwamba leo zitakauka hizi, mimi nitakaa mpaka zikauke. Sisi Wangoni tunasema hivi, tulukalepa mpaka tumale ugidi. Haiwezekani, haiwezekani mpaka tumale ugidi. Haiwezekani, haiwezekani mpaka tumale ugidi. Ndio hivyo hivyo. Bado bado bado. Basi ndio hivyo, nasema kwamba
Niwapongeze na niwaombe mdumu katika umoja wenu mnaoonyesha. Na katika hilo basi, nilikuwa nataka niongee na viongozi wenu, sijaongea nao, nitaongea nao. Kuna kitu nataka niwaambieni kwa pamoja. Nadhani wiki hii tumeshindikana kwa sababu ya wageni, lakini wiki ijayo tutapata nafasi tutakaa. Alafu baadaye na sisi wanakwaya tutasikia kwa pamoja. Nataka niongee na viongozi kwanza, wakinielewa basi na ninyi tutakaa kwa nini? Kwa pamoja. Hamtaelewa. Mbona jambo lenu ni la heri? La heri, kwa mtu wasiwasi. Mtaelewana. Basi la tatu, naendelea kuwatakia heri. Kuwatakia heri kwanza kwa sherehe hii ya leo, sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme wa ulimwengu. Nawatakieni heri kwa utume wenu. Najua sasa tunaingia kipindi cha majilio, tunabadilisha gia sasa. Nyimbo tena zinakuwa ni zile za kimajilio majilio na kadhalika. Yanahitaji sana maandalizi mengi, wakati wote na kuna maandalizi ya nyimbo za Noeli, basi zitakuwa zinachukua muda mwingi, lakini basi niwatakieni kila la heri. Na katika hilo basi tusichoke sisi kama wanakwaya. Uzuri mimi naonaga hapa tunafanya mazoezi siku zote, ni siku chache. Basi walau zile siku chache tujitahidi kuja mara kwa mara ili tusigeuke wageni itakapofika wakati ule wa maadhimisho yatakayokuwepo. Na mwishoni basi ni shukuru mapadri wenzangu, baba paroko, ameendelea ratiba nyingine kidogo sasa hivi, baba Dennis. Kwa baba Dennis anatupa uhai hapa kwetu sana. Namna yake ndio hivyo, kitu tunatofautiana jamani. Uwepo wake kwa kweli mimi najisikia akiwa anasema nasafiri, kwa ajui tu, kwa naumiaga kwani anaondoka. Sasa najua safiri kikazi na jinsi. Lakini basi baba, tunashukuru sana uwepo wako. Mara najua kuna ile timu ile anaipenda sana, namuonea huruma. Sio anaipenda sana. Namshukuru sana baba paroko, mapadri wengine, na kwa namna pekee tumempata shemasi. Wanasema bwana zizi ambalo halina ndama linafanyaje? Linakufa. Walau tunaye ambaye anakuja nyuma yetu, tunajua siku za karibuni hapa naye atakuwa kama sisi, sawa? Atakuwa padri. Kijana wetu Mwana Joseph mwenzetu, tujipange kumwombea sherehe nzito nzito kabisa. Na inawezekana akasema atakosa shukrani kule wao, tujipange kwenda wao, sawa? Kama ikija Dar es Salaam na sisi twende wapi? Wao, sawa. Tuketi. Basi yote katika yote ni shukrani, ni furaha, na tuzidi kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii, kwa uwepo wake mahali hapa. Sina la ziada, maana nikiongea sana na leo tushahubiri tangu asubuhi. Sasa tuache tu tusikie ratiba nyingine inayoendelea. Basi asanteni sana wanakwaya wageni wetu kutoka Bukoba. Najua kesho tunaanza safari, sijui ni asubuhi sana au mchana. Aondoka Jumanne, kumbe tuko pamoja kumbe. Sasa ni kesho, sasa kesho basi. Kwa kesho tunaondoka pamoja. Basi tutatakiana heri ya safari siku ya kesho, sawa? Sawa sawa. Basi asanteni sana, Mungu awabariki. Sitokeni tena zaidi. Tujaze nipige furaha moja kidogo mpaka nikauke.
Asante sana, asante sana kwa paroko msaidizi. Basi kupitia kwa kwaya ya Familia Takatifu awapatie Kwa niaba ya baba paroko atakabidhi zawadi hizo ambazo ni rozari, ili ile neno ambalo kila siku anatusisitiza kwamba tufanye ibada kupitia kwa Mama Bikira Maria tuliendeleze huko tunakokwenda. Kwa hiyo tunawaomba sana kwamba atabariki rozari hizi na kila mmoja atapata rozari hii, lakini siwe tu kwa ajili ya kuvaa kama urembo, ila msali mkituombea sisi ambao mmetuacha huko Dar es Salaam. Tunaomba sana baba paroko msaidizi tubarikie rozari hizi ili basi tuweze kuwapatia zawadi wageni wetu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe ndiye unaiumba na kutakasa vitu vyote. Tunakuomba ushushe baraka yako kwa rozari hizi. Watumishi wako watakapotumia rozari hizi na wakuombapo wewe, wapate yote kadiri yako wewe uliye asili ya baraka zote. Mama yetu Bikira Maria awe mwombezi wetu na kielelezo katika maisha yetu, na kwa maombezi yake basi tupate neema zako wewe uliye mkuu, na tuzidi kukujongea katika utukufu wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi niombe nigawe hapa, naomba basi msogee. Mwinje.
Basi mtakapokuwa mmevalishwa hizo rozari, tunaomba msiondoke, tupange mstari ili tuweze kupata wimbo mmoja. Baada ya wimbo atafuata kwaya Familia Takatifu wimbo mmoja, na baada ya wimbo wa kwaya Baba Paroko ili basi kwa.
Nao itabidi muwasiliane na waliopo kule wa utume kwa njia ya mitandao, sasa hivi imesharuhusiwa.
Niliwaambia.
Waumini wenzangu, nikitumaini itifaki imezingatiwa. Ninayo furaha kubwa na hasa kuwakaribisha wanakwaya Mtakatifu Cecilia katika kwa ukaribisho mkubwa mlioupata kutoka kwa wanakwaya wenzenu, kaka zenu, dada zenu, mama zenu wa familia takatifu ya Roho Mtakatifu, Mtakatifu Joseph. Mwenyekiti pamoja na uongozi wa kwaya zote za hapa Mtakatifu Joseph, tunashukuru sana kwa ukaribisho usiokuwa na kifani. Lakini kipekee kabisa naomba nimshukuru kipekee kabisa. Inawezekana ikawa kwa umuhimu, lakini si kwa umuhimu vile vile. Nimshukuru sana Baba Mzee Paulo Bakera ambaye kwa heshima ya wote tulioko hapa ningeomba tusimame baada ya kutambua uwepo wake akiwa kama yeye ndo mwanzilishi wa kwaya hii ya Mtakatifu Cecilia. Lakini pia katika ujio huu wa leo amekuja na watoto wake si chini ya watatu. Jamani, ni heshima isiyokuwa na kifani. Ninaomba kwa pamoja, kama kuna uwezekano, tusimame tumshukuru huyu mzee kwa malezi. Inawezekana na sisi wengine tukapata namna ya kuiga katika hilo. Mheshimiwa Baba Bakera, nakuomba kwa heshima tu usimame wakutambue, lakini pia watoto wako waliokuwepo hapa wasimame kwa sekunde moja tu tafadhali. Baba paroko na wasaidizi, naomba mtambue huyu mzee ana watoto hapa tulipo, ana watoto watatu kama sijakosea, wanne. Niwie radhi Baba paroko msaidizi. Baba paroko, nimewiwa na furaha sana kumwona huyu mzee. Mimi nimeacha naye mwaka 81 82, lakini baba nasema asante. Sina kitu kingine chochote ninachoweza kukisema, lakini asante tu inatosha. Ninaamini wengine wote kwa hilo neno tu tutakuwa tumefarijika. Niwashukuru wenyeji. Wenyeji mmekuwa wakarimu mno mpaka mmepitiliza. Wenyeji mmekuwa wakarimu mno mpaka mmepitiliza, kiasi kwamba hata neno asante halitoshi, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu litatosha. Asanteni sana, asanteni sana na Mungu awabariki wote kwa pamoja, mkiwa chini ya usimamizi wa Father Ngosha, Father Dennis na wengine wote. Imenichukua muda mwingi sana kutafakari kuona haya yanawezekana, lakini yanawezekana pale ambapo kuna mkono wa Mungu, kila kitu kinawezekana. Tutakumbuka safari yetu ilianza mbali, ilianza mbali. Hapa katikati kukaja na janga la corona, lakini hatukukata tamaa. Niwaombe Kigango cha Ihunga, tukiwa chini ya baba paroko msimamizi wa parokia yetu Father Johannes Rweyemamu, anakupeni wote salamu nyingi sana, lakini anawashukuru kwa namna yoyote ile ambayo mnaweza mkaipokea. Lakini pia tukiwa kama kule Lukindo, mimi niko kamati ya Abakimara Abarukindo, nikiwa na makamu mwenyekiti, naomba usimame wakutambue uwepo wako. Ninataka niombe jambo moja tu kwa wanakwaya wa Mtakatifu Cecilia. Mnaporudi kijijini, mnaporudi katika kigango cha Ihunga, pelekeni yale angalau mafanikio, mapungufu tuachieni huko, tutayamaliza. Kama binadamu hatuwezi kukosa mapungufu. Mapungufu yapo na yataendelea kuwepo, lakini yachukue kama changamoto ambazo nyie msiweke kwenye hayo mapungufu, yaone kwamba ni sehemu ya kuanzia ili kwenda safari nyingine ambayo ibada yetu ya leo inatukumbusha kwamba tulikuwa tunaadhimisha ibada ya Kristo Mfalme. Tuyapokee, tuyafanyie kazi, tutoke hapa tulipo, tuendelee mbele. Hili kanisa la Roman Catholic ni la kwetu, halitajengwa na paroko, halitajengwa na msaidizi wa paroko, halitajengwa na wanakwaya, litajengwa na mimi na wewe. Tujiweke katika nafasi kwamba nisipofanya mimi, mnadhani kuna mwingine atafanya? Hayupo. Ni mimi mwenyewe nitimize wajibu wangu, yale mengine yote yatawezekana iwapo mimi nitaanza na lile na ule wajibu wangu wa kufanya, nifanye nini, nifanye nini na nimefanya nini, nitafanya nini.
Nashukuru sana mlezi.
Niwaombe na nakushukuru sana mtunza muda, lakini itoshe kusema tu katika parokia ya Lukindo, lakini kigango cha Ihunga tuna mapadre wengi. Kwa bahati nzuri sana leo tunaye mmoja na nimeambiwa kuna mwingine Father Fajes atakuwa yuko pale Msimbazi, kwa bahati mbaya anaumwa mguu hakuweza kufika hapa, lakini katika sala zetu tuendelee kumwombea Father Fajes, lakini tuwaombee waumini wote wa Roman Catholic popote walipo, wanaoumwa, wanaofanya nini, hawakuweza kufika, walitamani kufika lakini hawakufika. Baba Father Paroko, itoshe tu kusema asante na Mungu awabariki katika safari yenu, mfike salama. Asanteni sana. Kristu.
Ya, mimi nilipata taarifa za ujio wenu wiki mbili zilizopita, na nilipowasiliana na paroko wa hapa akaniambia tarehe yenu ya kuwasili hapa. Sasa siku mnawasili, siku moja kabla ya kuwasili ulikuwa unatokea msiba, na msiba huo ulikuwa unanihusu. Huyo mtu alizikwa Muleba Kikuku. Kwa hivyo wakati naongea na Father Johannes kwamba mmeanza safari, na mimi nikawa nimeanza safari ya kuelekea Muleba. Nikiwa kijijini alinipigia simu Maendeleo. Nafikiri Maendeleo wakati ananipigia simu alifikiri niko hapa. Nikamwambia nipo kijijini, nimekuja kuzika. Kwa hiyo tumezika siku ya Alhamisi, na Siku ya Alhamisi hiyo hiyo tukageuza saa 12 jioni, na siku ya Ijumaa saa 6:30 mchana tukawa tumeshafika hapa Dar es Salaam. Ilikuwa ni spidi kali. Ninyi tulikutana Igunga, wakati mimi niko Kishanga ndio mlikuwa mnavuka Chalinze. Mnaweza kuona spidi iliyokuwa. Tumekutana Igunga, nimefika Muleba, nimefika kijijini, nyinyi mnafika Chalinze. Lakini yote kwa yote, nina furaha kubwa sana kwamba sasa kwaya yenu itaweza kusikika walau kwenye redio mbili. Mtakuwa na kitu cha kuweka. Maana ile kuimba misa ya Jumapili mkaishia kusikiwa na kuhubiria kwa njia ya kuimba wale wanailunga tu. Sasa tumepanua wigo, mtakuwa mnaimba mpaka Karagwe. Na hiyo mlioisema ya kushuti video ni kitu muhimu sana. Kwa sasa hizi tumeshatoka huko. Sasa hizi ni flash. Mnanielewa? Mnazikumbuka zile kanda za kutia kalamu na kurudisha? Tumetoka huko tukaja huko, na huku tumetoka, tuko kwenye flash. Kwa sasa tengenezeni video ili badala ya kuwasikia tu kwa sauti nzuri na nyororo safi, tuwaone mubashara. Na kila kitu kinawezekana. Kama mtu anaweza kutoka hapa mpaka Bukoba kwa muda wa masaa 14, wakati zamani yalikuwa ni siku 3. Nimetoka mbali. Na nilipofika Kamshango wakasema mpaka Rubya, kwa nikakatisha mpaka Rubya, nikatokea Igunga kwa nyuma, lami ni mpaka Ujiji. Na kwa sababu hiyo mambo yamesharahisishwa. Tunachofanya sisi ni kuwawezesha sasa, ili msonge mbele. Hapa tuna watu, kuna mtu nilifika hapa nikampa mkono, alikuwa ananitangulia darasa.
Mtaje asimame.
Ni kamishna.
Simama, simama, simama.
Kamishna. Simama. Huyu alikuwa ananitangulia darasa moja. Nilisoma na wadogo zake akina Mwilini na Elati. Na hapa kuna mwingine nilisoma naye. Wewe huyu hapa.
Yuko wapi huyo? Ase?
Ananiuliza kwamba kwa nini yeye anakuwa mzee mimi nakuwa kijana? Siri ni bia na kitimoto. Pia hao. Alafu na maungamo. Sasa mimi nitachangia kwenu kabla mjaondoka kwa 200,000. Kabla mjaondoka 200,000 nitahakikisha amezipokea mweka hazina wenu. Na hapa nimenunua CD mbili. Na tulikuwa tumefanya mawasiliano na wale wote tuliosoma Ganya Mkanda. Nafikiri kilichovuruga ni kikao cha mdogo wake na Patrick Paulo yule wa Muleba. Wako Msimbazi, yule kijana anaoa. Na Ganya Mkanda group wako huko wengi. Lakini taarifa zenu wanazo, na tulikuwa tumekubaliana wafike kwa wingi hapa ili kuwaunga mkono kuhusu kununua CD zenu. Lakini bado hatujapokea. Na nitawapa namba ya simu ya mtu ambaye anaratibu zoezi hilo, anaitwa Fatuma Abdalla Kabeba. Mnafahamu Fatuma eh? Mnamkumbuka? Huyo sasa ndio anaratibu kikundi chetu. Tuko watu wengi kama 400 hivi tuliosoma Ganya Mkanda. Na kwa sababu hiyo mimi niwashukuru mapadre wa hapa, maanake hawa wamechagua Na parokia 125, 26 sasa. Dar es Salaam ina parokia 126 na parokia teule 10. Kwa hiyo mlikuwa na nafasi kubwa ya kuchagua kokote, na mliweza kuchagua ninapokaa mimi, lakini nafikiri sijui mlipenda Cathedral ya na Baba Ikongo anaongeza 50,000. Huyu Baba Ikongo tuna historia naye, mimi pamoja na Father Mosha. Mimi nilikuwa paroko wa parokia mpya tuliyoianzisha pale, mimi na Padre Primo, na Father Mosha alikuja baadaye, na baadaye akatuacha akarudi Chang'ombe. Kwa hiyo kwa historia hiyo naye anaongeza 50,000. Kwa hiyo kupitia kwangu mtakuwa na laki 2 hapa. Uwezeshwaji, umesema anaitwa ile lugha anatumia lugha gani ile? Abakimara. Abakimara. Kama kwaya imeweza kutoka nyumbani ikafika hapa kwa viwango kama hivi, tupanue namna ya kuwabeba. Tupanue namna ya kuwabeba.
Sina namna ya kurudishia. Kweli nawashukuru, tunawashukuru na nyinyi ambao leo mnaamua kutuunga mkono.
Ndio.
Tunawapokea kwa mikono miwili na tutashukuru kwa uwezeshaji huo. Hapa ndo wameanza, hii itakuwa ni awamu yao ya kwanza, lakini wana mambo mengi
Ndio. Mweka hazina aje.
wanayahitaji kwa ajili ya uinjilishaji, si vinginevyo.
Asante. Sawa. Safi sana. Siku ya leo kwa wanakwaya wenyeji na kwa wanakwaya wageni ni siku nzuri sana. Tukio hili halitakiwi lirudie kwa siku za karibuni. Mimi nakumbuka tuliwahi kupata ugeni wa kwaya ya BCC kutoka Bukoba ambao walitutembelea Kibaha, lakini ni miaka 10 iliyopita. Bukoba Cathedral Choir, miaka 10 iliyopita. Na baada ya hapo hatukujua ni kwaya gani itakuja. Sasa baada ya miaka 10 mmekuja ninyi kila wakati. Baada ya kuwashukuru mapadre wa hapa kwa kuwapokea, lakini pia na ninyi niwashukuru kwa sababu ujio wenu sio kwamba mmewakilisha Lukindo, bali mmewakilisha jimbo la Bukoba. Yaani hapa hamji kama Iyunga tena, kinakuwa ni kitu kingine tofauti. Na mkitoka hapa lazima mfike kwa askofu kumpa taarifa, tulienda tumerudi salama. Na nilikuwa nimeongea na Father Johannes, alikuwa amesema anakuja, na nilipofika Lukindo niliambiwa bado anakuja, ila leo sijamuona. Tuna mambo mengi sisi mapadre, inawezekana una plani kufanya hivi alafu aliye juu yako akakuelekeza kitu kingine tofauti. Lakini kimsingi mna paroko mzuri, mushirikiane naye vizuri. We padre ambaye amejenga nyumba ya mapadre, tunaishi kwenye nyumba iliyojengwa na Wajerumani, yenye sola zilizowekwa na Wajerumani. Na si ajabu Wajerumani wale wameshakuwa watakatifu, maana washakufa zamani. Mwaka huu ndio tunajenga nyumba mpya ya matofali. Kwa hiyo mumshike vizuri, mumsikilize na mumuunge mkono. Pamoja na kwamba naona Buganguzi ni kama wanatimka. Buganguzi wanakamilisha nyumba ya padre, na niliongea na askofu, yaani ni kama wanakuja kutangaza parokia nyingine ambayo itaondoka na Buganguzi Kibara. Kwa hiyo nyinyi mtapaswa kubaki Iyunga, japo Iyunga mlikuwa na mazingira yoyote ya kuwa parish, lakini tumebaki katika yale mazoea ya zamani. Nakumbuka siku ile niliongea kwa ukali na watu wakasema, bwana, kwani huyu hakuzaliwa hapa? Mimi nimesoma shule ya msingi tunakalia majani, mpaka nimepadilishwa tunakalia majani. Lakini kwa hatua hii mlioipiga kama kwaya, msonge mbele, msirudi nyuma. Msonge mbele, msirudi nyuma. Na ninajua hawa walezi wenu hawa Mwalimu Bakela na Mwalimu Majaliwa ni watu wa siku nyingi sana katika kwaya. Uongo? Na Mwalimu Masti, japo alikuja akabebwa na KKT. Lakini kazi hii yenu ni nzuri. Mimi nakumbuka nikiwa darasa la 4, kwaya hii ya Iyunga aliita Mzee Kwitiliani pale Kishanda madukani, mbele ya duka lake, mkaimba, watu wakapiga vigelegele. Unakumbuka Mwalimu Majaliwa? Mwalimu Bakela unakumbuka? Mmevaa uniform zenu zile ebebo. Niko darasa la 4, kwaya hii ipo. Na nimepadilishwa nina miaka 18, ndio na rekodi kwa mara ya kwanza. Nimetoka mbali. Na yule mzee msisahau kumwombea. Mzee Kwitiliani, msisahau kumwombea. Maana wale ndio kati ya watu ambao walikuwa na sponsor kwaya. Mzee Kwitiliani miaka ile. Sasa ninaongelea kwa maana ya miaka ile. Na kwa mazingira mengine uwepo wako kweli unamwakilisha kamati kweli. Na ndio maana nasema mumuombee, kwa sababu miaka ile kuita kwaya na kuisimamia kwamba yeye ni mfadhili. Enzi zile za Father France ambaye naye ni marehemu sasa. Kwaya ya muda mrefu. Na kuimba kwenu vizuri kumeanza siku nyingi. Na kwa sababu hiyo, hii hatua mlioipiga, sisi kama mapadre tunaomba muendelee vizuri, msonge mbele, msirudi nyuma. Kikundi chenu nimekiona ni kizuri na kikubwa. Kizuri na kikubwa. Kizuri na kikubwa. Na kwa sababu hiyo nitaomba nichukue namba ya simu ya mweka hazina wenu ili kusudi kesho niweze kurushia hiyo hela kwa njia ya M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwenyekiti wa kwaya Familia Takatifu hapa ameniambia kwamba basi pamoja na saa itakayoitoa sio kwamba tunaondoka, bado tutaendelea kubaki maeneo haya kumalizia malizia kama alivyosema ule wimbo unaimba wa Kingoni, maanake hatutoki hapa mpaka tumalize ombi yote, sawa. Lakini basi nimwambia mwenyekiti achukue fursa hiyo Jumapili, kuna magari mengi mjini hapa, atoke na wageni, azunguke nao mpaka feri kule, waone Ikulu kidogo pale, watembee vizuri kwa upole, waone na mjini, maana wameenda Bagamoyo, inawezekana Dar es Salaam mjini hawapafahamu. Kwa hiyo nadhani tutajipanga vizuri, mtembee nao kidogo, walau mazingira ya hapo Posta na sehemu nyingine waoneone kidogo, afu waje kwa ajili ya chakula cha jioni na kujiandaa kwenda kupumzika, na alafu kesho afanye mambo mengine. Zaidi ya hapo basi, kwa alivyosema kwa BCC amenikumbusha Bukoba, ilikuwa naipenda sana ile. Ni mwalimu Mganza kwa anafundisha pale. Bwana kwa moja nzuri sana, bwana vizuri kweli wale. Nakumbuka wimbo wao mmoja hivi walirekodi kwenye albamu yao wakati sisi tuko kule miaka 98 99. Kuna ule sisi waimbaji wa kwaya ya BCC Bukoba Cathedral Choir, kwaya Tumeamua kwa kumwimbia Bwana, sisi waimbaji tunasema tumeamua kwa shangwe kumwimbia Bwana, tumeamua kwa shangwe kumwimbia Mungu wetu kwa mioyo yetu yote na matendo yetu yote. Hivyo tumependeza vizuri. Lakini ilikuwa ni mzuri sana nakumbuka. Sasa ukikuta Gago yuko pale mbele anaimbisha, unasikia misisimko, unaona kweli ni Bukoba Cathedral Choir. Basi kwa furaha hiyo na moto huo na hali tulikuwa nayo hiyo, niwaombe basi tukae, watoto waweze kukaa, tusimame tuweze kusimama, tupate baraka ya mwisho. Alafu alivyosema basi viongozi wetu watafanya kwa utaratibu mzuri. Mimi nitatoka kidogo na kama nitarudi tuwe tena pamoja baadaye jioni, sawa? Haya, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru hasa kwa sherehe hii tunayoadhimisha ya mwana wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu. Hakika yeye ndiye mtawala wa mioyo yetu, na tumejitolea kwake aweze kweli kututawala na kutuongoza katika maisha yetu. Kwetu sisi ni furaha kwa ugeni huu, ni furaha kwa pamoja na wenzetu hawa kutoka Bukoba ambao uwepo wao hapa unaendelea kuonesha jinsi utawala wako, ufalme wako ulivyoenea mahali pote hapa duniani. Tunaendelea kuomba uwepo wako uendelee kututia nguvu, uendelee kuimarisha umoja huu unaendelea kukua katikati yetu kama watoto wako, na hivyo kwa umoja huu tuendelee kukua katika mapendo, tuendelee kukua katika amani, tuendelee kukua kama wale ambao tuko safarini kuja kwako huko mbinguni, ili tuweze kufurahi pamoja na Kristo katika ufalme wake huko katika kiti chako cha enzi. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa parokia na jimbo letu, Mtakatifu Cecilia, watakatifu wote wa Mungu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi. Sitaki kusema nendeni na amani, basi nitaondoka tu. Sasa kwa Kilatini au kwa lugha yetu sisi Wachaga tunasemaga ad libitum, sawa? Maana yake kwa uhuru wako.